Huyu dada anasema kwa muda wa miaka 7 alikuwa na uvimbe mkubwa mtume.
Aha.
Alipokuja Jumapili kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Kristo.
Kula mwili wa Yesu Ndio.
Baada ya hapo uvimbe umetoweka mtume.
Dada. Eh?
Nilikuwa nimevimba hapa.
Wapi? Uvimbe kabisa.
Eh,
Tafuta minya.
nimepona.
Hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Ulipokula mwili wa Kristo
Nikapona kabisa.
umepona. Nani amekuponya?
Yesu.
Oh, ya, njoo hapa.
Lakini huyu pia mtume anasema alikuwa na uvimbe vile vile, miaka 3 umemsumbua. Ameenda hospitali imeshindikana. Lakini baada ya kuja Jumapili kula mwili wa Kristo na damu ya Kristo amepona pia.
Tafuta.
Hamna.
Uvimbe miaka mingapi?
Mitatu.
Nini kimetokea sasa?
Nilipokula tu mwili wa Kristo ukapotea. Na hospitalini niliambiwa niende na 300,000 nikafanyia operation.
Umeenda kupima tena?
Niliwaambia siendi, naenda kwa Mwamposa.
Nyinyi watu.